Hello, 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 hello everybody. Hii ni AloboVibes. Ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani. Yeah, kama unavyoona leo nitakuwa na brothers ambao wametokea D3 Music. Ni sio kesi leo nibonge nao japo kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kwao. Yo, kama mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Kama
Mimi naishi D3.
Okay.
Yeah, naitwa Estomani kama jinsi ninavyofahamika kwa kila mmoja wetu.
Estuma.
Estomani kabisa.
Maana yake nini?
Estomani ni mtu, yani tuseme ni mtu, yani ni mtu mwenye, yani tuseme kwa lugha nyingine ni kama vile mtu mwenye vitu vingi zaidi sana.
Ni vitu vingi.
Yeah.
Ndio uhalisia wake au sio?
Yeah.
Au ndio vile unabuni tu mwana.
Hamna, sio kubuni mwanangu.
Yo, kama mishe vipi?
Kawaida. Shosho.
Jina nini anakuita nani?
Kwa majina naitwa Young B.
Young B. Why ukajiita Young bro wakati umri ndio huo?
Mna bado mdogo sana tu.
Na bado mdogo.
Yep.
Utaishia hapo. Au ukikua ndo utachange jina?
Mna nitaendelea na hiyo hiyo jina hivyo tu.
Young.
Yeah, kwa maana ndo jina langu utotoni mpaka gisi nitakavyoendelea huko.
Hiyo D labda ina ujumbe gani? Maana umekati hapo.
Sio D, ni B.
B, Young B.
Yeah.
Maana yake nini?
Young Brown.
Young Brown.
Yeah.
Nini maana brown labda?
Kama gisi unavyojua brown, yani ni rangi fulani tu hivi.
Yes, najua kuna rangi nyingi sana. So najua. Sawa, ninachokitaka mimi niambie uhalisia wa brown. Maana tunajua brown ni rangi fulani, okay? Ni rangi aina gani? Labda inapatikana kwenye mmea gani?
Haipatikani kwenye mimea, inapatikana kwenye vitu vingi tu, yani kama nguo, ya kama redio, yani vitu vingi vingi yani.
Kama nguo. Yeah bro, kama kinyonge sana.
Kama kawa. Nipo.
Nakuitaga nani?
Mimi wananiita Eagle Boy.
Eagle Boy.
Yeah.
Wewe ukajiita Eagle bro. Siku hizi una fly au sio?
Hey.
Yeah, hii ni D3 Music. So leo nitaishi nao japo kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Wewe ndo CEO.
Mimi ndo CEO.
Yes, nini labda maana ya CEO?
Nafikiri tunaweza tukaongea kuhusiana na CEO, maana ya CEO. Hiyo C tuseme inahusiana na kama vile kiongozi. Unaona, hiyo O tuseme inahusiana na tuseme ndo kama vile msimamizi tu, mambo kama hayo.
Msimamizi, Chief Executive Officer ndo maana ya CEO.
Yeah. Yeah.
Yeah, poa poa. Bro, unafanya mziki boss.
Yeah.
Nini maana ya mziki? Maana kama sikosei sawa, shule tulisoma form 1, form 2 tulisoma kwenye somo la music tulisoma mle mziki ni nini?
Mimi sijasoma huko.
Hujasoma.
Yeah.
Umeisha kidato cha ngapi?
Mimi naishia kidato cha pili hapo.
Msaidieni, mziki ni nini?
Mziki. Hata mimi pia sijasoma, mimi najua mziki ni manufaa yangu tu peke yangu.
Ni manufaa yako.
Yeah.
Haujasoma. Msaidie.
Okay, poa. Nafikiri kweli kiongozi kama alivyoulizia hapo kuhusiana na mziki. Nafikiri mziki watu wengi wanasema sema mziki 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 mziki. Hatuelewi ni nini. Unasikia eti mara Estomani anapiga mziki, wanasema mziki mziki mziki. Kwa hiyo nafikiri kweli sisi wote bado hatujasoma, lakini kama jinsi ninavyofikiri mimi kwa fikiria zangu kabisa, nafikiri mziki kama mziki ni kile kitu ambacho mtu amejiweka nacho.
Haujasoma.
Aidha tuseme ni kama ile kazi ambayo mtu anaitumika.
Ndio mziki.
Yes.
Hata ukiwa secretary pale ni mziki, maana secretary pia ni kazi.
Hamna, sio mziki kabisa hiyo.
Maana hapo kuna kauli ambayo umeongea sawa, ile kazi ambayo unaifanya ndo mziki. Hata mlimaji nini pale anakuwa anaimba.
Nafikiri tuseme hamna, yani huo sio kabisa.
Maana pia ni kazi kulima.
Nafikiri kweli kulima ni kazi, sijakataa, kuandika ni kazi, lakini tuseme mziki kwanza ni kitu ambacho mtu anajibrandi nacho. Eti mimi kazi yangu itakuwa ni kazi ya kuimba.
Wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Mimi. Okay, poa, nafikiri hilo swali lako ni nzuri, sio mbaya, lakini kwa sababu umekutana na Estomani lazima kila kitu itakuwa kipo poa tu.
Itakuwa poa. Yaani easy tu mwanangu. Ye, tuambie.
Okay, poa. Kweli mimi siwezi nikasema eti kwamba najua kuimba, aidha nilijijuaje kama najua kuimba? Hamna. Kwa sababu nafikiri yani wanaosemaga kweli yule mtu anaweza, aidha yule mtu hawezi, nafikiri ni mashabiki.
Mashabiki.
Lakini mimi mwenyewe kwanza najikubali, najua.
Unajikubali, unajua.
Najua kabisa.
Umefunga ndoa boss.
Mimi hamna, sijafunga ndoa.
Umefunga ndoa.
Siwezi nikadanganya kabisa, nina mke kabisa, nina mke.
Una mke. Yeah, kuna zile take bro, kuna video fulani nakuwa sizielewi, shika shika ile wife anaipokeaje?
Unajua zile pale zile shikashika zile, unajua kwenye kazi.
Yes, naelewa ni kazi. Swali limeenda kwa wife, wife analipokeaje lile?
Cha kwanza tunaweza tukaongelea kuhusiana na wife pale, wife mwenyewe anakuwa ni mwelewa.
Kwa sababu nafikiri kweli nilimwambiaga bana, ni mimi natakaga kitu fulani, unaona, nakuwaga nacho ndoto nikipata support, lakini wakina Aston, wakina Wakanda wa manager wangu walijitoa na kujitolea mwanga na kunisupport. Nikawa nimemwambia, kwa hiyo kila unajua kule kwenye muziki kuna mambo mengi sana, labda tu unaweza ukaniona nipo kifua wazi, ukaniona hata nimeshikashika matiti nini na nini. Kwa hiyo elewa tu ni kawaida tu, yani uchukue tu ni kawaida tu.
Ni kawaida. Imetokea approachment fulani, sawa, Diki amekuja anataka afanye kazi na mke wako kama video vixen, upo radio?
Kwa hiyo nafikiri hapo hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kufanya kazi na mke wangu, kwa sababu tunaweza tukasema
Kiwezekani. La, unafanya kazi na wasichana ambao wapo kwenye mahusiano na watu wengine bro. Why usimwache mke wako akafanya kazi? Natafuta riziki.
okay, poa, nafikiri umeelezea vizuri, sio mbaya zaidi kivile, kwa sababu nafikiri kweli msichana ambaye yuko kwao na msichana ambaye yuko ndani ni watu ambao wako tofauti sana, kwa sababu yule wa kwao ni wa kila mtu, mimi naweza nikaja.
Ila kuna movie baadhi, sawa, wanawake ambao wameolewa wanashiriki kwenye movie
Unajua kila kitu ni mazingira, lakini kila kitu kinafanyika kwenye mazingira, lakini kama gisi ninavyoamini bwana Aston na bwana Wakanda wale wa manager hawawezi wakanitupa mkono mpaka mke wangu kufika kwenye hatua kama hizo, kwa sababu hao majamaa wenyewe wanaweza, wapo vizuri kabisa.
zingine, hata humu maomu hapo uko vizuri. Yeah, approachment imetokea bro, sawa. Yeah, Dickson ana perform kwenye ukumbi namba 1 F Center pale, sawa. Alafu P-Boy ana perform kwenye ukumbi namba 2. Msakatonge OG na kuletea kadi mbili kwa wakati mmoja na kugei, ukumbi gani unaenda?
Mimi siendi popote pale.
Why?
Sijisikii tu.
Hujisikii?
Yeah.
Ah, so kweli mimi naelewa lazima uende sehemu.
Hamna.
Nisaidie, unaenda wapi boss?
Mimi naingia kwa P-Boy
Unaenda kwa P-Boy. Asante sana. Why P-Boy asiwe Dickson?
kwa sababu namkubali P-Boy Striker.
Unafanya kazi ya mziki, unamkubali mwanamziki, sio poa tuishi zetu ndani ya AloboVibes. Unaenda kwa P-Boy.
Ni vizuri sana kumkubali mwenzako kwa sababu kipato changu na cha kwangu bado vipo tofauti.
Cha kwake na cha kwako kipo tofauti.
Vipo tofauti sana.
Yupo juu sana zaidi yako.
Yeye yupo juu zaidi yangu yani.
Imetokea approachment dogo, sawa, ondoka D3 Music, njoo Team Striker, unaenda wapi?
Siwezi nikaenda.
Why usiende wakati kule ndo kuna kazi mzee, kumenoga kule.
Kwa maana naipenda kundi yangu.
Unaipenda kundi yako.
Yeah.
Ila anapofanya P-Boy yupo juu ya D3. Da mwanita nakubali, sio kesi. Hii ni AloboVibes bro. Sio bro tu, sister, mama, baba wote hao. Yeah. Ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment, share, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi ya nyumbani. Hawa ni vijana na right now tupo location, okay? Nimewakuta huku kuna kazi wanaifanya. So ikiwa hauja subscribe YouTube channel yao, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi zao. Vijana wengi sana wanajikita kwenye sanaa huku wakiamini kuwa huenda kuna mafanikio mengi sana. So wanachohitaji ni support, maana wao bila ninyi hawawezi chochote. Cha kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Okay, poa. Nafikiri kama jinsi nilivyotangulia kuongea kwamba naitwa Estomani, napatikana D3 hapo. Kwa wale ambao hawafahamu Kiingereza, napatikana D3, ndo nyumbani kabisa. Nafikiri hapa ndo kundi yangu, na mimi kama ndo CEO, mimi ndo kiongozi wa hii kundi kabisa. Lakini nafikiri kweli kazi tunaweza, kazi tunaweza kabisa, lakini hata kwenye kazi lazima watu wote hawakuagi sawa sawa, ila kuna huyu ana juu ya huyu na huyu mwingine yuko juu ya huyu, hivyo hivyo hivyo. Lakini D3 Music hiyo kundi yangu naiamini inaweza.
Inaweza. Yeah, nice. Ipo kauli ambayo kijana wako ameongea hapa. Isiendi ikawa kesi boss. Vipi umeridhia alichokiongea kuhusiana na swala la Diki na P-Boy?
Okay, poa. Nafikiri hilo swali lako ni nzuri kwa sababu kila mtu kweli ana kitu ambacho anakifanya, ana lengo yake.
Na malengo yake.
Kila mtu ana lengo yake.
Labda wewe ungeenda wapi? CEO wa D3 ungeenda wapi?
Yaani mimi kama vile CEO kabisa kundi ya D3 Music kumalizika, aidha tuseme kweli ni kuja changamoto fulani, naweza nikabaki hivi hivi bila kupiga mziki kabisa.
Yes, achana nayo. Nime kule kule ambako nimeleta kadi Msakatonge OG, sawa. Youth Center namba 1 na perform P-Boy, nani ana perform nani Diki, sawa. Alafu namba 2 ana perform P-Boy, unaenda wapi?
Yaani mimi siendi sehemu kabisa.
Yeah. Asante sana kwa muda wako ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Ciao.